Anarejea Tanzania kupigania au kutetea ubingwa wake.
Amekutana zaidi ya mara 8 na zote Yanga ameshinda.
Nafasi ya Ibrahim Bacca akae nani ambaye unaona atastahili?
Mimi sina hofu na Yanga African kwenye swala la ulinzi.
Napata yani ile mwili unakuwa unaingia baridi.
Binadamu, wewe sio roboti.
Waswahili siku zote wanakwambia nyota njema huonekana asubuhi. Nikukaribishe mtazamaji wa FGA TV ndani ya kipindi chako pendwa cha Sport Recap. Mimi ni Neema Kayugwa na hapa nitakuwa na Captain Joakim Mushi ambaye atakuhakikishia unapata taarifa za michezo kiundani zaidi. Na kubwa zaidi leo kwenye upande wa kitaifa tutaenda kuangazia mchezo wa ligi kuu ambao utamkutanisha Yanga pamoja na Mtibwa Sugar. Nini kitaonekana na kipi kifanyike? Joakim Mushi atakupitisha kwenye uchambuzi zaidi. Lakini kimataifa tutaenda kumwangazia kiungo wa Napoli ambaye atakaa nje kwa msimu mzima. Ni nani na ni kwa nini atakaa nje? Basi salia nasi, tunarejea muda si mrefu. Tumerejea tena mtazamaji wa FGA TV, na kama unavyotuona hapa, tuko hapa kwa ajili ya kukujuza yale yote ya kimichezo ambayo unahitaji kuyafahamu. Niko na Captain Joakim Mushi ambaye yeye ni mdau wa michezo, mtu anayependa mpira, lakini mfuatiliaji wa michezo, kapteni, baba zenu, vyote ni vya kwako.
Yeah.
Kaka, una vyeo.
Alhamdulillah. Namshukuru Mungu.
Leo miwani umepeleka wapi?
Miwani daktari ananiambia nisizoe sana kwa maana itaniletea shida. Yaani muda mwingine nikiona macho kama na tatizo ndio nitumie, kama macho yako vizuri nisivae.
Shida. Kwa sio lazima sana kuvaa miwani kila siku.
Sio lazima, na siku zote tunafuata vile ambavyo tunapewa maelekezo na wataalamu.
Sawa, hapo hapo kwenye utaalamu.
Naam.
Twende kwenye masuala mazima ya kimichezo.
Naam.
Na kwenye upande wa kimataifa leo nataka tuanze na Yanga ambao baada ya kufanya vizuri kwenye upande wa kafu, mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, sasa anarejea Tanzania kupigania au kutetea ubingwa wake ambao ameuchukua misimu mitatu iliyopita, lakini na anajiandaa sasa kuchukua msimu wa 4.
Sahihi kabisa. Naam. Ni sahihi.
Anakutana na Mtibwa ambayo ilishuka daraja lakini imerejea, ipo sasa hivi nafasi ya 8, bado inaendelea kujipiga piga.
Naam.
Utakuwa ni mchezo wa aina gani ambao kwa Yanga yeye bado hajaanza vizuri kwenye ligi. Umeona akashinda mchezo mmoja, amedraw mchezo mmoja.
Naam. Kwanza utakuwa ni mchezo mzuri, pili utakuwa ni mchezo mgumu, kwa maana tunajua hizi timu zote haziko nafasi nzuri. Japokuwa Yanga ni mabingwa watetezi, lakini ukiangalia kwenye msimamo wa ligi wako nafasi ya 13 wakiwa na pointi zao 4. Sijui unanielewa Kayugwa. Lakini pia vile vile Mtibwa Sugar hawako nafasi nzuri, ukiangalia kwenye msimamo wa ligi wako nafasi ya 9, mechi zao 4 wana pointi 5. Kwa hiyo unaona, na uzuri ama ubaya wa hii mechi ukiangalia takwimu za nyuma bado zinaibeba Yanga kwa sababu toka msimu wa 2009 2010 mpaka sasa hivi 2025 Yanga na Mtibwa wamekutana zaidi ya mara 8 na zote Yanga ameshinda. Kwa hiyo unaona jinsi gani Yanga wakiwa na mwendelezo mzuri, na Yanga wametoka kwenye michuano ya kimataifa, bado wana ile spirit, bado wana ile upambanaji. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu kwa Awadhi Juma. Yeah.
Mtibwa Sugar wanaenda kukutana na Yanga ambayo kwa watu wengi wanasema bado uchezaji wao haujajipata. Kwa maana kuondoka kwa kocha Romain Folz kuna namna kama Yanga bado wachezaji hawana ile fitness. Lakini tunaona Yanga wana makocha wote.
Yeah, sure.
Ukiangalia benchi la ufundi la Yanga sasa hivi limesheheni watu muhimu, walimu wakubwa kutoka Malawi.
Sure. Walimu wakubwa. Naam.
Sasa hivi kocha mpya huyu Pedro amekuja, anaonekana ni kocha ambaye CV yake ukiiangalia ni nzuri, lakini tunasubiri matokeo kwa sababu walishakuja makocha wenye CV kubwa, lakini kwenye ligi yetu wakafanya vibaya.
Yeah. Naam. Yeah. Naam. Naam.
Anaenda kuanza na Mtibwa. Sina imani kwamba ataenda kuanza leo katika mchezo, kwa maana kuanza kazi moja kwa moja.
Naam.
Atachukua tu maelekezo labda kwa kocha wake msaidizi aliyomkuta, lakini ukiangalia pia amekuja na wasaidizi wake. Benchi la Yanga limejaa na limesheheni kweli viongozi wa mpira.
Naam.
Yanga unaiona ikienda kubadilika tukianzia kwenye mchezo wa leo, lakini ukiangalia mchezo wa leo ndio anaenda kukutana na timu ambayo imepanda daraja, inahitaji matokeo ili kuwapa imani watu kwamba walichokuja kwenye ligi kuu ni kutafuta ushindi.
Naam. Imani. Sasa hii ukiangalia ukubwa wa benchi la Yanga linakuonyesha kwamba hii ni moja ya vilabu, yani ni moja ya klabu Kikubwa barani Afrika, kwa sababu tu benchi lao la ufundi ukiangalia walimu ambapo waliopo ni walimu wakubwa. Hapo unamuongelea Patrick Mabedi ambaye ni mwalimu kutoka Malawi, unamuongelea Pedro ambaye ni mwalimu kutoka Angola. Kwa hiyo unaona kabisa ni benchi ambalo limeshiba. Pia ukirudi katika wachezaji, Yanga wana wachezaji wakubwa. Unapokuwa na wachezaji wakubwa lazima uwe na mwalimu pia mkubwa ili kuweza kumaintain zile tabia za wachezaji wakubwa. Sijui unaelewa Kayuga. Kwa hiyo kwa Yanga mimi naona tayari wamejipata, lakini sidhani kama Pedro moja kwa moja atakuja na kikosi chake. Lazima asikilize matakwa ya Patrick Mabedi ambaye ni mwalimu alikuwepo na Romain Folz. Kwa hiyo mimi naamini kikosi ambacho kitaanza leo, mapendekezo mengi ama mapendekezo makubwa atakuwa ameyatoa Patrick Mabedi. Yeah.
Tuje kwa Mtibwa Sugar, anakutana na bingwa mtetezi. Afanye kipi ili kwenda kuumudu mchezo kama ambavyo alivyofanya Mbeya City ambaye naye amepanda daraja, kwa sababu alimsumbua sana Yanga.
Sure. Sure.
Na ukiangalia sasa hivi Mtibwa yupo anacheza pale KMC, umemwona? Ni mtoto, yani Mtibwa afanye kipi cha ziada kwenda ukikabili Yanga ambayo inahitaji matokeo ili ijitoe kule nafasi ya 13.
Sure. Mtibwa ukitaka kuangalia wana kazi kubwa ya kufanya. Mwalimu Awadhi Juma ana kazi kubwa ya kufanya, kwa maana Yanga tunajua ni timu bora na rekodi bado zinaibeba Yanga, kwa sababu nimekwambia hapa toka 2009, 2010 hadi sasa hivi 2025 Yanga wamekutana na Mtibwa mara 8 na mara zote 8 Yanga ameibuka kuwa mshindi. Kwa hiyo unaona kabisa Mtibwa ama Awadhi Juma ana kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu Yanga ukitaka kuangalia mechi mbili wamedraw mechi moja, kwao ni kama wamepoteza. Kwa hiyo sidhani kama watatamani pia mechi hii wapate sare ama wapoteze. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu. Kikubwa Mtibwa wabaki kwenye misingi ya mpira, kwa sababu tunabidi tuheshimu pia mpira, kwa sababu Yanga ni timu kubwa. Ya Mtibwa kapanda, tunaweza kusema kwamba Mtibwa anaweza kafungwa kirahisi, yakaja kawa ni tofauti matokeo. Kwa hiyo pia tuheshimu mpira, lakini kwa leo mimi naenda na Yanga kwa sababu rekodi pia zinawabeba.
Kwenye safu ya ulinzi ya Yanga tunamkosa Ibrahim Bacca ambaye amefungiwa michezo baada ya kufanya madhambi yale ambayo yalitokea kwenye mchezo uliopita Mbeya City.
Sure. Kutokwa na dhambi. Sure.
Nafasi ya Ibrahim Bacca akainani ambaye unaona atastahili kwenda kuweka kufuta sasa yale vitu ambavyo vilionekana, kuweka ulinzi zaidi na kuendeleza uimara kwa safu ya ulinzi.
Kapteni Jamani Mwamnyeto naona ni mtu sahihi, kwa maana tumeona baadhi ya game alikuwa na Romain Folz, alikuwa anaaminika na anacheza anakupa kile ambacho watu wanakihitaji. Kwa hiyo kwa Ibrahim Bacca kwa nje, mimi sina hofu na Yanga African kwenye swala la ulinzi.
Simba naye anarejea ligi kuu, lakini yeye atacheza kwa upande wa kesho kutwa tarehe 30 na anacheza na TRA, lakini Azam pamoja na Singida hao wote wanakutana, ambao wametoka kufanya vizuri kombe la shirikisho, wameingia hatua ya makundi.
Yeah. Yeah. Sahihi kabisa.
Tumuongelee Azam na Singida Black Stars, mchezo mkubwa, timu kubwa ambazo nazo zinawakilisha kimataifa, huku anakocha Ibenge, huku anakocha Gamondi.
Naam.
Itakuwa ni mchezo aina gani?
Kwanza kwa vikosi hizi timu zote mbili ni kama zimejipata msimu huu. Ukiangalia Singida Black Star wana watu, wana mwalimu, ukija kwa Azam FC wana watu pia wana mwalimu. Kwa hiyo timu ambayo itafanya makosa ndio timu ambayo itaadhibiwa, kwa sababu tumeona hata michezo za kimataifa, kwa mfano Azam wametoka kushinda dhidi ya KM goli 7. Hii inakuonyesha ni wachezaji ambao wanahitaji, sijui unaelewa. Unapokuwepo kuna siku nilikwambia, unapokuwa na mwalimu mkubwa kama Ibenge lazima na mchezaji ufeel kama mchezaji mkubwa, sijui unanielewa. Kwa hiyo ukitaka kuangalia Azam sasa hivi wanacheza kikubwa. Vile vile kwa Singida unapokuwa na mtu kama Gamondi ambaye ashapita baadhi ya vilabu vikubwa na ashafanya makubwa, lazima wewe mwenyewe mchezaji ufeel kama mchezaji mkubwa. Angalia sasa hivi kina Kibabage wanapocheza, angalia kama mtu kama Gego anapocheza. Kwa hiyo unaona kabisa walimu wameenda kubadilisha hii, yani wameenda kubadilisha kila kitu, taswira ya hivi vilabu, sijui unanielewa. Kwa hiyo Gamondi na Ibenge ni walimu ambao wamekuja kubadilisha pia soka letu la Tanzania. Kwa hiyo kwa hizi timu mbili mchezo hautakuwa rahisi. Mbinu za walimu ndizo zinazoamua. Yeah.
Mbinu za walimu ndo zitakazoamua mchezo wa Azam pamoja na Singida Black Stars kwa sababu zinawakutanisha makocha wakubwa ambao wana CV kubwa. Hayo ni maneno ya Joakim Mushi ambaye anatutamatishia taarifa za hapa ndani kimataifa, na moja kwa moja tunaenda kwenye upande wa kimataifa. Na hapa kubwa zaidi, Joakim Mushi bwana, mimi nikisikiaga mchezaji kapata majeraha huwaga na kidogo na yani napata yani ile mwili unakuwa unaingia ubaridi.
Naam. Naam.
Kwa nini wakati mwanzoni mwa msimu waga timu zinafanya vipimo, au ndo inatokea ile yani pressure ya mchezo, kufanya mazoezi kwa sana, kutokuwa na ule uimara?
Sahihi. Sahihi.
Sielewagi yani kwa nini mwanzoni mwa msimu tu unakuta wachezaji wengi wanapata majeraha, yani hapo.
Kayubu, ukitaka kuangalia kwa wenzetu Wanatumika sana, wachezaji wanacheza sana mechi nyingi sana. Kwa mfano huyu Kevin De Bruyne ukiangalia Napoli ni mchezaji ambaye anaanza, ukija kwenye national team ni mchezaji ambaye anaanza. Kuna michuano mingi sana ambayo inafanyika Ulaya. Kwa hiyo hawa watu wanacheza muda mwingi sana. Ukitaka kumwangalia Kevin De Bruyne labda kapumzika, haizidi hata mwezi mmoja, sijui unanielewa. Afu na mpira ni mchezo wa kutumia nguvu, mpira ni mchezo ambao unatumia speed, sijui unanielewa. Kwa hiyo ukicheza sana, wewe ni binadamu, wewe sio roboti, sijui unanielewa Kayugo. Kwa hiyo hizi injury ambazo wanapata wachezaji ni kutokana na kucheza mechi nyingi. Yeah.
Kucheza mechi nyingi ndiko kulikomsababishia huyu kiungo wa Napoli kwenda kukaa nje msimu mzima.
Kevin De Bruyne. Sure.
Ukiangalia Mushi, nilipoangalia kwenye table ya Serie A, wamecheza mechi 8, wana pointi 18 mpaka sasa hivi.
Naam. Naam. Yeah. Na yeah, sahihi.
Ukiangalia anaenda kukosa michezo mingi ya kimataifa, ukiangalia ya ndani ya ligi.
Yeah.
Kwa hiyo ni namna gani ambavyo kwanza tuende kwa kocha, anaenda kukosa kitu gani mbele ya kiungo wake?
Naam. Naam.
Kwa sababu ukiangalia ile nafasi mpaka akamwanzisha, mpaka akawa naye kwenye msimu na akaanza naye, kuna kitu cha ziada alikiona kwa Kevin.
Naam. Naam. Yeah.
Kocha anahitaji nini kwenda kufanya kwenye ile safu ya kiungo?
Katika watu ambao wanakuwa wanaumiza sana vichwa endapo wachezaji wanapata majeraha ni walimu. Antonio Conte ni mwalimu ambaye toka alipokuja hata Uingereza ni mwalimu ambao anahusudu viungo ambao wanaweza kutembea na mpira, sijui unanielewa. Kwa hiyo kwa kuumia Kevin De Bruyne namuona Antonio Conte ataenda kuumiza kichwa, lakini pia kuna watu, sijui unanielewa, kuna McTominay yupo pale, unanielewa. Kwa hiyo mimi naona ni ile tu kuchange yani mfumo, kwa sababu timu nyingine inaweza ikatengenezwa kumzunguka Kevin De Bruyne, sijui unanielewa. Kwa hiyo anapoumia yule mchezaji inabidi sasa mwalimu utafute mchezaji ambaye timu pia unaweza kuijenga timu kwa kumzunguka yule mchezaji. Kwa hiyo kwa Antonio Conte naona ana kitu cha kufanya, lakini Napoli ni timu nzuri, unajua ndio mabingwa Serie A msimu uliopita na msimu huu bado wanaongoza ligi. Kwa hiyo mimi naona bado nafasi anayo, kwa sababu ndo mwanzoni mechi ya 8, kuna mechi takribani hapo ndio kuna mechi takribani 22, sijui unaelewa hiyo. Kwa hiyo bado nafasi wanayo, kwa sababu hata wapinzani wao ukiangalia Inter Milan hawana mwendelezo mzuri ambao wametoka juzi kufungwa, sijui unanielewa. Ukiangalia AC Milan bado hawana mwendelezo mzuri, Juventus bado hawana mwendelezo mzuri. Kwa hiyo Antonio Conte bado ana kitu cha kufanya cha ziada, kwa sababu bado ni mapema.
Mchezo wa leo anaenda kuingiaje bila kiungo wake Kevin? Anaenda kucheza na Rennes ambao ukiangalia nao kwenye table sio kwamba wako mbali sana, japokuwa Napoli mpaka sasa hivi anaongoza ligi, lakini wenyewe wako kwenye top 10.
Naam. Naam.
Ni aina gani yani mchezo ambao utakuwa bila yeye? Kwa sababu ukiangalia mchezo uliopita alikuwepo na dhidi ya Inter Milan na akafanya vizuri, ndio maana ikampelekea kupata majeraha.
Naam. Naam.
Leo anaingia bila Kevin, kocha aende kufanya nini?
Hapo mwalimu naamini Napoli wana wachezaji wengi wazuri. Kinachobadilika ni mfumo Kayugwa. Ndio maana nimekwambia mwalimu anaweza akatengeneza timu kumzunguka mtu mmoja. Anapokosekana yule mtu, naweza kutolea mfano mdogo Manchester City msimu uliopita walipata shida kwa sababu timu ilikuwa imejengwa kwa kumzunguka Rodri. Baada ya Rodri kuumia kulikuwa hamna mtu mwingine mbadala, sijui unanielewa. Kwa Napoli mimi naamini bado wapo, ndio maana nimekutolea mfano mdogo wa kiungo McTominay ambaye alitoka Manchester United, lakini amekuwa msaada mkubwa ndani ya Napoli. Kuna mtu kama Højlund ni mchezaji ambaye pia ana msaada mkubwa, bado kuna Romelu Lukaku. Kwa hiyo mimi naamini Napoli bado ina wachezaji ambao wanaweza kuifikisha pale ambapo wenyewe wanatamani, na uzuri dirisha dogo ni kesho kutwa tu, kwa hiyo lolote linaweza likafanyika. Yeah.
Sawa, sisi hatuna la ziada undani, tulikuwa na taarifa nyingi ambazo tulitamani kukujuza mtazamaji wa FGA TV, lakini kutokana na muda tumekujuza haya ambayo ulihitaji kuyasikia na ulitamani kuyasikia. Mimi ni Neema Kayugwa, kama ilivyo kawaida nilikuwa hapa kwa ajili ya kukupa taarifa za kimichezo ambazo ulihitaji kuzifahamu, lakini Kapteni Jack Mushi alikuwa hapa kwa ajili ya kukuchambulia kiundani, kwa sababu ndo kazi ambayo alisomea, ndo kazi ambayo alipenda, ndo kazi ambayo anaifanya mpaka leo. Wewe mtazamaji wa FGA TV unapata kile ambacho ulikuwa unakihitaji.
Na itaniua kwa sababu wanasema kinachokuwa ni kile ambacho unakipenda.
Unakipenda, lakini haiwezi. Leo tunaondokaje?
Mimi leo naondoka kama Patrick Mabedi, mwalimu msaidizi.
Kwa sababu Yanga anacheza leo.
Sio kwa sababu ni mwalimu ambaye anasifia na kila kitu, ana uwezo kuongoza timu yote, lakini ni kaimu, yani yupo chini ya Petro, sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi leo naondoka kama Patrick Mabedi.
Sawa, mimi nitaondoka kama msemaji wa Mtibwa Sugar. Kila la heri timu zote ambazo zinacheza leo, ni Yanga ama Simba. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa ndani ya FGA TV.